Ndugu wananchi, Polisi Jamii ni kamisheni mojawapo kati ya kamisheni 8 ndani ya Jeshi la Polisi. Kamisheni hii ina jukumu la kutoa elimu kwa wananchi kwa lengo la kuzuia uhalifu ndani ya jamii. Polisi ni watu na watu ni polisi. Kutokana na falsafa hiyo, polisi ni watu waliotoka kwenye jamii na wanaishi na jamii hiyo. Hivyo wananchi hawana budi kushirikiana na jamii katika kupambana na uhalifu unaojitokeza katika jamii husika. Wananchi, swala la ulinzi na usalama ni jambo la kila Mtanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 28 ibara ndogo ya kwanza. Hivyo wananchi, ni jukumu letu kushirikiana na Jeshi la Polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kujenga jamii yenye ustawi na isiyokuwa na uhalifu ambao unaweza kuzuilika. Ndugu wananchi, tunatakiwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kufanya ulinzi katika mitaa yetu kwa kutumia vijana wetu au kwa kuajiri vijana katika maeneo yetu kwa ajili ya kufanya doria ili kupunguza uhalifu, kwani sote tunajua kuwa polisi idadi iliyoko ni ndogo, lakini wananchi wako wengi. Sasa kama tunasema hapa tuna Samueli, kuna watu 39,000, ni wengi. Nizidi kupongeza, naona vijana waliosimama wakiwa na fulana nyeusi nao wanasaidia shughuli za ulinzi kwenye maeneo haya. Hongereni sana vikundi vidogo vidogo vidogo. Lakini pia ndugu wananchi, uhalifu ni zao la malezi ya familia. Hivyo hatuna budi kujitahidi kuwalea watoto wetu katika maadili mema na yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Niwapongezeni viongozi wa dini ambao mko mahali hapa, na tuzidi kuomba tushirikiane na Jeshi la Polisi kuwabadilisha wanachang'ombe. Inawezekana tukishirikiana, mimi na wewe, viongozi wa dini, wazee mashuhuri, wazee watu wazima, tukawasimamia hawa ndugu zetu na hawa vijana wetu, Chang'ombe bila uhalifu inawezekana.
Ndugu mgeni rasmi, karibu sana kata ya Chang'ombe. Kata yetu ni moja ya kata ambayo ina wakazi wengi katika jiji la Dodoma, na kwa mujibu wa sensa iliyofanyika hivi karibuni, takriban wakazi 39,000 wanakaa hapa kata yetu ya Chang'ombe. Na kutokana na idadi kubwa ya watu waliopo kwenye kata yetu ya Chang'ombe, pia changamoto hazikosekani kutokana na idadi kubwa ya watu waliopo kwenye kata yetu ya Chang'ombe. Chang'ombe ilikuwa ina historia kubwa sana ya kiuhalifu, lakini kwa juhudi kubwa zilizotokana na Jeshi la Polisi na viongozi wa kata hii ya Chang'ombe tumelitatua kwa kiasi kikubwa, ingawa bado matukio yapo. Lakini jambo la pili, katika mkakati wa kutatua hizo changamoto, pamoja na hatua nyingi tunazoletewa na Jeshi la Polisi kata yetu ya Chang'ombe, lakini tukaona ni vyema tujenge kituo cha polisi kwenye kata yetu ya Chang'ombe, kituo kikubwa, na tunashukuru IGP alikitembelea. Lakini tunachoomba na wewe, kwa kuwa umefika hapa, tunaomba sana kituo chetu kile kwa hatua iliyofikiwa, tuliona sasa serikali kuu na jeshi letu la polisi mtupokee katika kukikamilisha. Tumekijenga mpaka hatua ile ya boma kwa nguvu kubwa za wadau wa kata ya Chang'ombe, kwa maana ya wananchi, lakini pia na baadhi ya maafisa wa Jeshi la Polisi walikuja kutuchangia kwenye kituo chetu cha polisi, lakini pia na Wizara ya Mambo ya Ndani ilitupatia shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu cha polisi kata ya Chang'ombe. Kwa hiyo ombi letu kubwa, tunaomba na wewe ulichukue hili mkaliangalie. Wenzetu wa polisi wanafahamu kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa wanajua, lakini na wewe chukua hilo, mtusaidie kituo chetu kiweze kukamilika ili makusudio tuliyoyaweka viongozi wa kata ya Chang'ombe yaweze kukamilika vizuri.